Mahakama Tanzania, tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, fresh, ni fresh. Chap, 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 chap. Ni kweli mahakama mtandao imerahisisha huduma. Mahakama Tanzania.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson akifika katika viwanja hivi vya jengo la kituo jumuishi cha utoaji wa haki nchini kwa kazi moja tu, kuhakikisha kwamba akifika hapa itakuwa ni matembezi ya uzinduzi wa wiki ya sheria nchini. Kwa hiyo kama unavyoweza kutazama ni gari ambalo ametumia Mheshimiwa Spika, bila shaka sasa atakuwa amefika hapa katika jengo hili la kituo jumuishi cha utoaji haki kwa ajili ya matembezi ya msafara huu. Na Mheshimiwa Spika akisalimiana na baadhi ya wageni, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma naye yuko hapa pia pamoja na viongozi mbalimbali wakiwemo wale wa mahakama na watendaji wa mahakama kuhakikisha kwamba siku ya leo inakuwa njema kabisa kwa ajili ya kazi moja tu ya matembezi ya uzinduzi wa wiki ya sheria nchini, akipeana salamu za hapa na pale. Ndio kumekucha Tanzania, Tanzania yetu nchi ya amani. Kwa hiyo salamu ni mojawapo ya ishara njema kabisa. Basi hao ni viongozi waandamizi wakiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiingia ndani ya kituo jumuishi cha utoaji wa haki kwa ajili ya itifaki mbalimbali na kuanza moja kwa moja matembezi haya itakuwa ni kutoka katika eneo hili la Tambukareli, barabara ya 41 Lusinde kuelekea viwanja vya Nyerere Square Dodoma, jijini Dodoma hapa katika makao makuu ya nchi. Basi tutakupa yote ambayo yatakuwa yakifanyika katika matembezi haya, kwa sababu matembezi haya ndiyo uzinduzi rasmi sasa wa wiki ya sheria nchini. Naam, kama mnavyoona matembezi bado yanaendelea kutoka mtaa wa Kambarage kwenda barabara JK Jakaya Kikwete. Msafara umefika hapa na kikubwa ni kwamba hii ni ishara sasa matembezi yanaendelea kunoga. Kwa hiyo endelea kushuhudia kinachoendelea hapa. Na msafara huu utakuwa umefika kwenye hii barabara ni ya Iringa. Ni makutano kwa sababu maeneo hili ni la makutano, barabara ya kutoka Morogoro kwenda mikoa jirani kama Singida, Manyara na Arusha. Kwa hiyo msafara huu ndio umefika eneo hili ukikoleza basi, na itakuwa ni kuelekea kukaribia kwenye kile kilele cha uzinduzi rasmi, na viongozi mbalimbali kama unavyoweza, mkuu wa mkoa wa Dodoma pia Rosemary Senyamule anaongoza matembezi haya pamoja yakiongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma pamoja na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi mbalimbali, watendaji, watumishi mbalimbali wa mahakama na wananchi pia, kama unavyoona vikosi mbalimbali pia vya jeshi ikiwemo magereza. Hayawi hayawi yamekuwa, hatimaye ule msafara wa matembezi ya wiki ya sheria nchini umewasili kwenye viwanja vya Nyerere Square hapa Dodoma. Kumbuka tu msafara huu unaashiria kwamba viongozi hawa ikiwemo mgeni rasmi Dr. Tulia Ackson, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiongozana yeye kama mgeni rasmi na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Rosemary Senyamule pamoja na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Wao sasa msafara huu ndio unawasili hapa katika viwanja hivi vya Nyerere Square, na ni kwamba ishara hii ni kwamba viongozi hao, watendaji hao wakuu, ina maana kwamba basi wana afya wanayo afya kuweza kulitumikia taifa, kwa sababu kutoka kule jengo la kituo jumuishi cha mahakama ya Tanzania ni ishara kwamba basi matembezi ya takribani umbali mrefu hadi kufika hapa katika viwanja vya Nyerere Square. Kwa hiyo hapa unapokiona ni kunyoosha viungo sasa baada ya matembezi ya muda mrefu. Naam, hivi sasa kinachoendelea baada ya matembezi yale ya kutoka kituo jumuishi cha utoaji haki na kuwasili hapa kwenye viwanja vya Nyerere Square ambako maadhimisho ya wiki ya sheria nchini yanafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi sasa anatembelea baadhi ya mabanda ya wadau wanaoshiriki katika maadhimisho haya, na hivi sasa yupo katika banda la idara ya mashauri pamoja na banda la TEHAMA, teknolojia ya habari na mawasiliano. Huko anashuhudia masuala mbalimbali akipokea taarifa mbalimbali pia za utekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo ya mahakama ya Tanzania, na kikubwa ni kwamba kuna taarifa pia akipewa taarifa hasa ya ule mfumo wa Unukuzi na tafsiri TTS ambao ameelekezwa pale. Kwa hiyo endelea kufuatilia masuala mbalimbali ambayo yatakuwa yanajitokeza ndani ya maadhimisho haya. Ameweza kuzungumza Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma, ameelezea hasa nini hasa siku hii ilianza kuadhimishwa kwa sababu gani, lakini kisha baadaye ameweza kumkaribisha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa salamu zake, na Spika ameweza kutoa tahadhari fupi kuhusiana na mfumo huu, na imekuwa hivi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuelezea kidogo historia ya wiki ya sheria na siku ya sheria nchini. Tarehe 1 mwezi Machi mwaka 1996 kulifanyika ibada maalum makanisani na misikitini katika kuamua kesi za uchaguzi, kuwaombea wale ambao wamepewa mamlaka ya kuamua kesi za uchaguzi ambao zingeanza kusikilizwa mwezi Machi mwaka 1996 waendeshe zile kesi kwa haki na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1997, Mheshimiwa Jaji Mkuu Francis Lucas Nyalali alielekeza kuwa ibada hiyo iwe endelevu na iwe inafanyika kila mwaka na kuadhimisha kuanza kwa shughuli za mahakama nchini Tanzania. Pia alielekeza kuwa kila kiongozi wa mahakama mahali alipo alitakiwa kutoa hotuba yake kabla ya sala au dua kutolewa na viongozi wa dini. Kadhalika, ili kuwepo na mwelekeo mmoja, yaliandaliwa maudhui ya mwaka huo ambayo yalikuwa ni vita dhidi ya rushwa katika utendaji wa haki. Na kwa mwaka huo wa 1997 siku ya sheria ilianza kuadhimishwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa Februari kama ambavyo tumekuwa tukifanya kuanzia wakati huo. Maadhimisho haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, yaliendelea hadi mwaka 2020 tulipoamua kuanzisha wiki ya sheria iliyohitimishwa na siku ya sheria nchini. Kwa ufupi, maadhimisho ya wiki ya sheria hutumika kama jukwaa maalum linalokutanisha mahakama na wadau wake muhimu, hususan wananchi, ili kuwapa elimu ya shughuli zinazotolewa na mahakama na zile ambazo wadau wanazitoa katika mnyororo mzima wa utoaji wa haki. Maudhui ya wiki ya sheria mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Kauli mbiu hiyo, mgeni rasmi, ni sehemu ya usemi kwamba hakuna nchi inayoweza kujitambulisha kuwa ni ya kidemokrasia na utawala bora kama haifuati misingi ya haki. Usemi huo vile vile unasema kwamba haki ni msingi wa uhuru, ni msingi wa udugu, msingi wa amani na msingi wa utulivu ambao unatoa nafasi kwa shughuli za kisiasa, shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii kufanyika. Kwa hiyo tunasisitiza umuhimu wa haki katika wiki hii ya sheria na vile vile katika siku ya sheria. Mheshimiwa Spika, kwa leo, kwa sababu ni siku yako wewe kuja kuongea na sisi, naona nisiseme zaidi kwa sababu mengi umeyaona kupitia kwenye mabanda yetu. Umeona mfumo mpya ambao utaleta mapinduzi, ambao utauzindua.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa Jaji Mkuu, niungane nanyi ambao mmepata nafasi ya kuzungumza hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kukusanyika hapa kwa ajili ya kueleza machache yaliyo ya muhimu kwa ajili ya mhimili wa mahakama, lakini pia kwa nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nitumie fursa hii kukushukuru wewe pamoja na viongozi wote ambao unashirikiana nao kuongoza mhimili huu wa mahakama kwa kunipa heshima hii kubwa mimi kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kauli mbiu ya siku ya sheria kwa mwaka 2024 inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo jumuishi wa haki jinai. Hii kauli mbiu inaashiria kwamba mfumo wa utoaji haki si wa mahakama peke yake.
Mahakama inawatarajia mawakili wawe sehemu ya watu ambao watakuwa wanaiongoza mahakama kwenye hoja zilizo mbele yake, lakini pia kwenye haki jinai kuna wadau wengi zaidi pengine kuliko kesi za madai. Na wale ambao ni wadau kwenye haki jinai nimepata nafasi ya kuwasikiliza. Ndugu zangu wa Tanzania, kauli hii mbiu ni ya muhimu kuonyesha kwamba ili mahakama yetu iweze kufanya kazi vizuri zaidi na kwa maboresho yote haya ya TEHAMA yaliyofanyika, bado wanahitaji kushirikiana na taasisi nyingine. Na kwa hivyo ni muhimu sana taasisi nyingine pia kwenda na kasi hii ambayo mahakama yetu inaenda nayo. Kama mahakama itakuwa imesonga sana kwa hatua hizi ambazo leo tunazishuhudia na vyombo hivi vingine vikawa bado viko nyuma, ni dhahiri wao watakuwa wanawachelewesha mahakama kutoa haki. Kwa hivyo niombe sote kwa kauli hii mbiu ambayo ni ya muhimu sana hasa katika kipindi hiki, basi sina wasiwasi kwa sababu kauli mbiu hii imewaweka wale wadau pamoja pale, na uhakika kila mmoja wao anajaribu kutazama namna ambavyo anaweza kutumia mfumo huu ili tuweze kusogeza haki kwa haraka zaidi kwa wananchi ambao tunawahudumia sisi sote kwa pamoja, kwa sababu nia yetu sote ni kwamba mwananchi apate haki, apate haki inayostahili, lakini iwe kwa wakati. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kuhusu matumizi ya akili bandia na kwamba mfumo huu kwa sehemu kubwa unatumia akili bandia. Sisi wanasiasa huwa tuna mambo mengi na sisi huwa tuna haki zetu, sio kwamba kwa sababu tuna mambo mengi basi pengine haki, sisi ndio hatuna haki, pengine ni wananchi wa aina fulani tu ndio wana haki. Kwa hivyo tunatamani kweli mfumo huu tufike mahali ambapo sasa mahakama sio tu kutumia mfumo wa akili bandia, lakini mahakama kujiandaa na kesi ambazo zitaletwa na wananchi ambao wameathiriwa na matumizi ya akili bandia. Nasema hivyo kwa sababu matumizi ya akili bandia zinaweza kumfanya mtu ambaye si mimi, lakini akatengeneza mazingira kwamba anayezungumza ni mimi. Kwa nini? Kwa sababu sauti yangu inasikika kila mahali. Kwa hivyo anao uwezo wa kuifanya sauti yangu isikike kwenye maneno ambayo yeye anataka yamfikie mtu fulani ama yaufikie umma fulani. Kwa mazingira hayo lazima mimi nitataka haki yangu ilindwe. Ni mazingira gani mahakama itakuwa na utayari wa kujua kile kinachosemwa na mimi ndiye ninayeonekana nasema, si mimi ninayesema, na mimi nina haki yangu kwa sababu si mimi niliyesema, lakini akili bandia imewezesha yule ambaye ni mdanganyifu kutumia sauti yangu, kutumia pengine sura yangu kwamba mimi ndiye niliyesema. Kwa hiyo hayo nayo, Mheshimiwa Jaji Mkuu, lazima mahakama ianze kujiandaa kwa sababu uzuri wa matumizi ya akili bandia ni kama huu ambao tunaushuhudia katika kuboresha utoaji wa haki kwa upande wa mahakama, lakini ina upande wake ambao hauleti ile nia nzuri ambayo tungeitamani. Na hata sasa hapa nchini yameshakuwepo mazingira mengi ambayo mtu anakuwa anajitetea kwamba si mimi nimesema ama si mimi nimefanya, lakini anaonekana yeye ndiye aliyefanya na sura yake inaonekana yuko hapo. Kwa hiyo mazingira hayo kidogo yanaweza kuwa kuleta changamoto kwa sababu hujui huyu anayetumia akili bandia anawezaje kumgombanisha mtu mwingine na mwingine, na huyu mwingine akatumia ule kama ushahidi kwamba spika, umenikosea, ulifanya hiki na hiki, na mimi namwambia si mimi, sikuwepo na nini na mambo kama hayo. Sasa mahakama lazima iwe na uwezo wa kujua kwamba kwa kweli huyu hakuwepo, kwa kweli huyu, nafahamu mambo ya ushahidi ni mengi, lakini mahakama lazima iwe na utayari kwa sababu kila mmoja anayo haki na ile haki yake lazima ilindwe.
Kwa upande wake mtendaji mkuu wa Mahakama ya Tanzania Profesa Elisante Ole Gabriel, yeye ameweza kuzungumzia manufaa hasa na tija ya mfumo mpya wa unukuzi na tafsiri TTS, faida zake, lakini pia akitaka taasisi nyingine ziweze kushiriki katika mfumo huo. Amekuwa na haya.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu unaendana na yale mabadiliko ambayo yalitakiwa yameshafanyika, mabadiliko ya sheria mbalimbali ya mwaka 2021 Kwa masuala ya tafsiri kwamba pia lugha ya mahakama sasa inatakiwa pia iwe Kiswahili, na katika jitihada hizo mahakama ilifanya utafiti wa ndani lakini na nje na kugundua kwamba pengine mfumo huu ndio hasa ambao unaweza ukatufaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikwenda nchini Italy kwa ajili ya kuangalia uwezo wa mfumo huu. Hiyo ni Disemba mwaka 2021, na mazungumzo yaliendelea na hatimaye tukaona kwamba mfumo huo unatufaa, na hivi tunavyozungumza tunasema kwamba mfumo huo umeshafungwa katika mahakama zetu 11 na hususan katika vile vituo vyetu jumuishi, na unafanya kazi vizuri. Zinaweza kuwepo changamoto ndogo, lakini ni katika jitihada za kuendelea kufundisha mfumo wenyewe. Mfumo huu unatumia lugha ya Kiswahili cha Tanzania hasa cha kimahakama, lakini vile vile Kiingereza cha Kitanzania na hasa cha kimahakama. Na katika kufundisha mfumo huu, kwa sababu ni robotic science, kwa hiyo inabidi ufundishwe kama mtoto. Tulirekodi masaa 400 ya Kiswahili chetu na Kiingereza chetu na ukafundishwa, na kwa sasa unafanya kazi kwa zaidi ya asilimia 90, na kama ambavyo umeona pale, unaamua kubonyeza kitufe, unasema kwamba itoe kwa Kiingereza au itoe kwa Kiswahili, na kwa hakika tunaona kwamba ni mkombozi mkubwa sana katika majukumu ambayo yanaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiri kwamba katika kujadiliana namna ya kutumia mfumo huu pia tulifanya utaratibu kwamba ile haki miliki ya lugha ile iwe ni kwa mahakama ya Tanzania, ili nchi yoyote duniani ikiamua kutumia basi iweze kulipa asilimia 20 ya ile faida inayopatikana kama maduhuli kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo imegharamia mfumo huo, na tunadhani hilo ni jambo la maana. Kwa kumalizia, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme pia kwamba pamoja na kwamba mfumo huu umetengenezwa kwa ajili ya mahakama, lakini tumeona pia kwamba taasisi zingine za umma zinaweza kutumia mfumo huu, na pamoja na taasisi zingine tunafarijika kusema kwamba taasisi ya Bunge imeshatembelea kujifunza kuhusu mfumo huu, na hii inaweza ikasaidia sana sana shughuli za Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kufanya tafsiri za Hansard kwa muda mfupi sana, kwamba pengine bunge likiendelea, linapoendelea ile session ya asubuhi inapoisha, basi jioni Hansard zinaweza kuwa zimeshapatikana na itakuwa ni kwa gharama rahisi sana, jinsi ambavyo Mheshimiwa Spika mwenyewe utaona kwamba inafaa. Lakini pia na Mheshimiwa Jaji Mkuu Zanzibar amesha leta pia hoja yake, tumezungumza na kuona jinsi gani huko mbeleni pia mahakama ya Zanzibar inaweza ikatumia, lakini pia tunakaribisha na taasisi zingine ambazo zitaona zinaweza zikahitaji kutumia mfumo huu. Kwa kumalizia tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba mfumo huu una faida nyingi, pamoja na mambo mengine, inaokoa gharama kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia inaokoa muda, lakini pia inaweka ushahidi wa uhakika kwa sababu inachukua sauti, lakini pia na yale maandishi. Kwa hiyo ule ufasaha unakuwepo kwa kadri ambavyo inawezekana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikiri kwamba mfumo huu umegharimu fedha nyingi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa mstari wa mbele kushajiisha maboresho ndani ya mahakama, lakini pia tushukuru bunge lako tukufu ambalo ndilo linalopitisha bajeti za mahakama, na tunaamini kwamba tunavyoendelea kufanya maboresho basi bunge litakuwa tayari kuendelea kutupa support kuendelea kufanya maboresho haya.
Naam, kuondoka kwa mgeni rasmi Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye meza kuu kwenye viwanja hivi vya Nyerere Square ndio imekuwa basi ni rasmi uzinduzi wa siku ya sherehe au zile uzinduzi wa siku ya sheria nchini unaotarajiwa kufanyika Februari mosi 2024. Itakuwa ndio kilele cha siku ya sheria nchini. Huu sasa ni uzinduzi rasmi, na maana sasa sherehe zimeanza rasmi za maadhimisho haya ya wiki ya sheria nchini. Endelea kufuatilia maadhimisho haya mbalimbali, lakini yapo mengi ambayo yamejitokeza.
Mahakama Tanzania tunakwenda kidigitali. Sasa mambo ni fresh, ni fresh, ni fresh. Chap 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 chap.
Mahakama.